Basi Mungu amependezwa neema nyingine hii. Asante, Mungu akubariki. Iko sawa. Asante, iko sawa. Basi tuangalie kitabu cha Mhubiri. Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Mhubiri kwa kimombo ni Ecclesiastes. Mhubiri 12 mstari wake ni wa kwanza. Kuna neno ambalo Mungu anataka mimi na wewe tulipokee.
Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako.
Mungu anasema mkumbuke. Mungu anasema mkumbuke Mungu wako, mkumbuke Muumba wako. Mkumbuke Muumba wako katika siku za ujana wako. Rejelea tena tafadhali.
Mhubiri 12:1.
Mhubiri 12 mstari wa kwanza.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako.
Mkumbuke Muumba wako. Uko na Muumba ambaye amekuumba. Hakuna mwanadamu aliyejileta duniani mwenyewe akajiumba alafu nani? Hata kwa tumbo hukujiweka mwenyewe. Kuna baba, kuna mbegu ilitumika. We, nani? Kuna mbegu ilitumika ndio ukaonekana. Mungu anasema huyo ambaye aliyeka mbegu aliumbwa. Huyo ambaye aliyeka mbegu aliumbwa, na wewe ambaye ni mbegu ya mwanadamu uliumbwa. Mimi vile vile. Mungu anasema mkumbuke, mkumbuke Muumba wako. We kwa Uislamu kuna Muumba alikuumba. We kwa Ukristo kuna Muumba alikuumba. We kwa Uhindi kuna Mungu alikuumba. Kuna Mungu nyuma, kuna muumbaji nyuma ya kila dini. Au nani? Sema ni Wakristo tu wewe. Inakuhusu. Mungu anasema mkumbuke muumba wako kwa ujana wako. Ujana ni nini? Ujana ni nini? Unaweza sema mimi sasa hivi niko na miaka 80 ama niko na miaka 100. Mimi hapo nilipita. Nani? Siku moja kwa Mungu ni miaka 1000. So hata siku moja hujamaliza. Kwa ujana ndiyo ni umri, na kwa ujana ni wakati uko na nguvu. Wakati uko duniani wewe ni kijana. Mungu haongei sana kuhusiana na umri. Mbele za Mungu mzee ni kijana.
Ndio.
Mungu anasema mkumbuke. Hauko hospitali sasa, hauko Makadara.
Ndio.
Huu ndio ujana Mungu anaongelea. Huu ndio ujana. Haujawekewa mipira wala kwa mdomo. Huu ndio ujana. Mkumbuke Muumba wako kwa ujana wako. Ujana wakati uko na nguvu, wakati uko na afya.
Ndio.
Mungu anakuambia mkumbuke. Ondoka kwa umri, angalia uko na afya, uko na masikio, uko na macho ya kuangalia Biblia, ya kuangalia watumishi na kusikia neno. Imani huja kwa kusikia. Chanzo cha imani ni kusikia. Wewe ni kijana, masikio yako yako sawa, wewe ni kijana.
Oh yes. Ndio.
Mkumbuke Muumba wako kwa siku za ujana.
Ndio.
Kwetu hizi ndio siku za ujana, na kwako hizi ndio siku za ujana.
Ndio mchungaji.
Leo ndio siku yako ya ujana. Wakati unasikia, wakati una nguvu, wakati waweza kutembea, hapo ndio waweza kutubu dhambi ukamwamini Kristo na Mungu akabadilisha maisha yako. Mkumbuke Muumba wako katika siku za ujana. Kwa nini tunaambiwa hivyo? Nani? Kwa makini. Hii ni Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Kwa mstari wa kwanza waambiwa hivyo. Ukisoma mstari wa mwisho wa hapo hapo 14.
Mhubiri 12 mstari wa 14.
Mhubiri 12 mstari wa 14.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi.
Kwa Na kila neno la siri,
Pamoja na kila neno la siri,
likiwa jema au baya,
likiwa jema au likiwa baya. Mungu anasema mkumbuke Muumba wako wakati wewe ni kijana. Mstari wa kwanza anasema hivyo, alafu mwisho wa mstari huo, mwisho wa kitabu hicho anakifunga akisema, kwa maana kuna siku Mungu ataleta hukumuni kila kazi umefanya.
pamoja na kila neno la siri likiwa jema au baya.
Kila neno la siri. Nani? Wewe. Kila neno la siri ambalo umefanya hapa Mtwapa, kila neno la siri ambalo umefanya duniani, Mungu anasema ataileta hadharani.
Ndio. Amen.
Kuna siku kila kitu kitaekwa wazi. Ndio maana ukifungua Mhubiri tu 12:1, Mungu anamwambia mwanadamu amkumbuke. Manake Mungu akifunga kitabu cha Mhubiri anasema ataleta kila kazi yako na yangu mbele zake. Wapendwa, Mungu akisema kila neno la siri, ni afadhali umalizane na Mungu hapa duniani. Usipomalizana na Mungu hapa duniani, ukiondoka Mungu atakuweka jehanamu.
Amen.
Usipomalizana na Mungu hapa duniani kwa kutubu dhambi na kumwamini Kristo na kuishi maisha masafi ya utakatifu na haki na utiifu kwa neno lake, Mungu atakuweka mahali ambapo utasaga meno milele.
Ndio.
Mkumbuke muumba wako, mkumbuke muumba wako. Wakati wa ujana ni sahihi, sahihi. Mahali unaweza kuchoma nyama, mahali unaweza endesha bodaboda, mahali unaweza kutembea, mahali unaweza kukunja chuma, naweza ikunja, mahali naweza peana change nikachukua pesa. Sahihi ndio ujana, sahihi ndio ujana. Amka, kuwa mtu tofauti Mtwapa, kuwa mtu tofauti Mtwapa,
Ndio.
kuwa mtu tofauti. Mtwapa ina sifa nzuri na sifa mbaya. Sisemi Mombasa ina sifa nzuri wala Lamu ina sifa nzuri, lakini kuwa mtu tofauti ndani ya mji ambao ni mchafu, kuwa mtu tofauti.
Ndio.
Kuwa Lutu ndani ya Sodoma, kuwa Lutu ndani ya Gomora, kuwa Noa katika kizazi ambacho kimepotea.
Amen.
Mungu anakuita. Mungu anasema umkumbuke. Kama kuna kitu cha thamani kuishia maisha yako yote ni kuishi na kumtumikia Mungu na neno lake na amri zake miaka yako yote.
Ndio.
Hivyo ndio Mungu anasema. Wapendwa, kuna mahali unakosea, kiri mbele za Mungu, geuka, uje muamini Kristo. Hii ndio wakati, hizi ndio wakati zako za ujana, muamini Kristo. Uanze kutembea katika, utafute ushirika, utafute kanisa, ukae na uendelee kulelewa kiroho. Huu ndio ujana. Unaweza kusoma kitabu cha Ufunuo. Ufunuo naweza soma 20 mstari wa 12.
Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 12. Nami nikiwaona wafu wakubwa na wadogo,
Nami nikawaona wafu, wafu, wafu wakaonekana. Wapendwa wa Mtwapa, Mungu anasema kuna wafu. Wafu ni nani? Wafu ni mimi na wewe. Wewe ni mfu mtarajiwa, mimi ni mfu mtarajiwa. Yohana anasema akipata maono mbinguni aliona wafu. Mwanadamu ni mfu mtarajiwa. Adam alipotenda dhambi, Adam alipoasi, aliambiwa atakufa. Hata kabla kuasi alionywa, akaambiwa Adam, ukila mti wa ujuzi na mema na mabaya utakufa. Adam alipokula, Adam akafa. Wanadamu wote wakawa wameingia kwa dhambi na mauti ikawa ndani yao. Ndani yako kuna dhambi na kuna mauti. Nasema nikawaona wafu, nikawaona wafu. Wafu ni nani? Wewe ni marehemu mtarajiwa mpendwa, mimi ni marehemu mtarajiwa. Mungu anataka nitambue na nifanye kazi. Hakuna mtu atakaa milele hapa. Yesu alishinda mauti. Ndio maana ameleta kipaza sauti hapa. Mungu akuamshe. Mungu akuamshe.
Amen.
Endelea tafadhali.
Nami nikaona wafu wakubwa na wadogo
Nami nikaona wafu wakubwa na wadogo
wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi.
na vitabu vikafunguliwa.
Mungu yuko na vitabu. Mungu yuko na vitabu. Mkazi wa Mtwapa, kuwa makini hapa. Kila tendo unafanya hapa usifikirie linaenda. Mungu yuko na vitabu. Kwa nini Mungu yuko na vitabu? Vitabu kazi yake ni kuandika. Mungu yuko na vitabu, anaandika nini? Tuendelee tafadhali.
Pia nikaona kingine kikifunguliwa ambacho ni cha uzima wa milele.
Pia nikaona kitabu chengine ambacho ni cha uzima wa milele.
Hao wafu
Wao wafu
wakahukumiwa sawasawa na matendo yao,
wakahukumiwa, wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao,
kama yaliyoandikwa ndani ya hivyo vitabu.
kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. Mungu yuko na vitabu. Mungu yuko na vitabu. Kama hujawahi kujua, jua leo. Ufunuo 20 mstari wa 12. Mungu yuko na vitabu na anaandika matendo ya wanadamu.
Ndio.
Anaandika, kalamu ya Mungu haikosei. Lala na mwanamke hapa, Mungu ameandika huko juu. Fanya uzinzi hapa na ushoga, Mungu ameandika juu. Wapendwa, usipokiri na kutubu na kuacha, utachomeka.
Ndio.
Mungu yuko na vitabu. Kalamu ya Mungu haikosei. Kalamu ya Mungu haikosei, na yuko na vitabu. Na Mungu yuko na kalamu. Nani? Wewe. Wewe. Mungu yuko na kalamu. Yeremia 17 mstari wa kwanza. Kalamu yake ni ya chuma.
Ndio.
Mungu yuko na vitabu na kalamu yake ni ya chuma.
Ndio.
Nani? Mkazi wa Mtwapa, wafanya nini na malaya? Unajua inaandikwa, wafanya nini katika ulevi, uzinzi, yote yanaandikwa, yanaandikwa kwa vitabu mbinguni na kalamu ya chuma.
Yeremia
Yeremia 17:1.
17:1.
Naam.
Dhambi ya Yuda imechorwa kwa kalamu ya chuma.
Dhambi ya Yuda. Yuda ni kabila, Yuda ni mwanadamu. Dhambi ya wanadamu, dhambi ya wanadamu imechorwa, imeandikwa kwa kalamu ya.
Ya chuma.
Rejelea tena paka hapo.
Yeremia 17:1. Dhambi ya Yuda imechorwa kwa kalamu ya chuma,
Dhambi ya Yuda imechorwa kwa kalamu ya chuma, ya chuma. Endelea.
imeandikwa kwa ncha ya almasi
Almasi ni ile ni metal ambayo iko na nguvu kabisa. Among the strongest metal ni iron, diamond. Mungu anasema incha ya kalamu yake ni ya chuma, incha yake ni ya diamond, the strongest metal. Anaandika dhambi zako, anaandika dhambi zangu. Utakimbia wapi? Unafikiri utajificha? Utajificha mpendwa. Hautajificha Mtwapa siku zote, hautajificha Mombasa siku zote, hautajificha katika ulimwengu huu siku zote. Mungu ako na kitabu, ako na vitabu na ako na kalamu ya chuma, anaandika. Anaandika nini?
kwenye ubao za mioyo yao na kwenye pembe za madhabahu zao.
Yeah. Mungu anaandika nini? Tumesoma Ufunuo. Ufunuo tumesoma 20 mstari wa 12, vitabu vya matendo. Tendo unalolitenda hapa linaandikwa. Kila mimba umesema itolewe imeandikwa.
Ndio.
Kila mwanaume umelala naye kwa jinsia moja imeandikwa.
Ndio.
Kila kahaba umechukua ukalala naye imeandikwa.
Ndio.
Kila pombe, kila mgokaa, kila miraa, kila chang'aa umeweka kwa mdomo imeandikwa. Mungu ni mtakatifu wapendwa.
Ndio.
Mungu ni mtakatifu na anaandika, na kuna siku mimi na wewe tutasimama na vitabu vitafunguliwa. Utakuwa wapi? Kila pornografia umeangalia kwa siri, Mungu ameandika.
Ndio.
Kuna njia, kuna njia. Chunga sana. Vitabu viko mbinguni, kalamu ni ya chuma. Mungu akosei. Mambo mangapi umeyafanya maovu? Kabla mimi na wewe tuondoke kwa mwili huu, Mungu anatupatia nafasi tutubu.
Na tumwamini Kristo na tuishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu na utiifu katika neno lake na amri zake. Mtwapa imechafuka, pombe Mtwapa ni kitu cha kawaida. Mwanaume kushikana na mwanaume kulala nao ni kitu cha kawaida Mtwapa. Kijana kulala na mama mzee, mama mzee ni kitu cha kawaida Mtwapa. Haikuwa hivyo, haikuwa hivyo na isikuwa hivyo. Usiingie kwa ukawaida. Kwa neno la Mungu si kawaida, ni dhambi. Kwa neno la Mungu si kawaida. Mwanaume na mwanaume wakishikana Mtwapa ni kawaida. Utaona hiyo ni kawaida. Uko mahali pabaya. Usichukulie ukawaida, huo ni uovu na uasi, na Mungu apendezwi na hiyo. Angalia sana, angalia ni wapi umesimama. Ufunuo hapo hapo 14 mstari wa 13.
Ufunuo wa Yohana 14.
Ufunuo 14 mstari wa 13. Kabla usome, mtu akifa, we nani? We. Mtu akifa matendo yake huwa hayafi. Kuna kitu ambacho hakifi. Nafsi huwa haifi. Nafsi inaitwa soul. Nafsi huwa haifi. Nafsi inaitwa soul. Mtu akifa mwili uwekwa chini, mwili utakuwa mavumbi, lakini kuna kitu inaitwa soul. Soul haifi.
Ndio.
Soul inaenda either Jehanam kungoja siku ya mwisho, hukumu ya ziwa la moto, ama paradiso ambacho ni shadow, ni kivuli cha kifua cha Abraham wenye haki, kingoja hukumu. Matendo hayafi. Naweza kusoma sasa
Ufunuo wa Yohana 14:13.
Ufunuo wa Yohana 14:13.
Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
wamebarikiwa wale wafao katika Bwana tangu sasa.
wamebarikiwa, wamebarikiwa wale wafao katika Bwana mpaka sasa.
Naam, asema Roho, watapumzika kutoka katika tabu zao,
Naam, asema Roho, watapumzika kutoka katika tabu zao,
kwa kuwa matendo yao yatawafuata.
kwa
Matendo yao yatawafuata.
kuwa
Matendo yao yatawafuata.
matendo yao walitenda wakiwa wapi? Mtwapa. Alizini akiwa Mtwapa, alifanya usherati akiwa Mtwapa, alikunywa pombe akiwa Mtwapa, aliangalia wanawake, alitekwa na anasa za Mtwapa, akafa akiwa hivyo.
Amen.
Mungu anasema sola hivi, akisimama mbele ya Kristo, matendo yake ya Mtwapa ya duniani yatamfuata.
Ndio.
Chunga sana, chunga sana, mimi nichunge sana. Masturbation umefanya itakufuata.
Ndio.
Pornografia umeiangalia, umeenjoy kwa muda, itakufata, itakutesa milele kwa ziwa la moto. Amka, amka. Kuinua mguu tu kutoka kwa ndoa yako, kulala na malaya ama mwanamke mwingine yote yule, itakufata.
Ndio.
Kitanda cha ndoa kiheshimiwe.
Ndio.
Mbona Mungu akaandika hivyo? Hataki uzinzi, hataki usherati. Haujaoa washiriki tendo la ndoa, itakufata. Hiyo ni fornication.
Yes.
Inakufuata ukiwa wapi? Tu hapa. So kila tendo ambalo umelifanya hapa carelessly, katika ignorance na negligence, ukifikiria hii inafanya tu we, Yesu anasema kila neno ambalo umelisema utahukumiwa nalo.
Ndio.
Matusi Mtwapa, Mtwapa matusi ni kitu cha kawaida.
Yamejaa.
Watu wanatukanana mchana matusi, usiku matusi, matusi Mtwapa ni salamu. Usitekwe na hiyo. Kama imekuwa tabia yako kuanzia sasa hii, Mungu anakuambia wacha, itakufata, itakufata.
Ndio.
Ndio.
Ni afadhali udili nayo hapa kuliko ufe alafu yakufate ukiwa umesimama mbele ya kiti cha enzi cha Kristo. Utasema nini? Mungu amempa mwanadamu miaka hapa, anasema mtafute wakati wa ujana. Wakati wa ujana ni sahihi. Kiri dhambi zako mbele za Bwana. Kiri. Kukiri ni kuconfess. Mungu, nimeiba, Mungu, nimezini. Mungu, nimekuwa shoga. Mtwapa inajulikana kwa ushoga. Mungu, nimelala na malaya. Mtwapa inajulikana kwa malaya. Kiri mbele za Mungu openly. Mungu alafu sikiza Injili, weka imani kwa kazi ya Kristo Yesu. Dhambi ioshwe, usafishwe, utafute kanisa, tafuta ushirika, kaa. Mungu aendelee kukulea katika neno lake. Tuangalie tufanye nini sasa. Matendo yetu ni mabaya, tufanye nini? Nimezini, nimetoa mimba, nimefanya ushoga, nimelala na makahaba, nimelewa, sijatii wazazi, nimeiba. Tufanye nini sasa? Marko 1 mstari wa 15. Marko 1 mstari wa 15, solution.
Marko 1 mstari wa 15 tuanze 14.
Sawa.
Baada ya Yohana kukamatwa na kutiwa gerezani,
Baada ya Yohana kukamatwa na kutiwa gerezani,
Yesu aliingia Galilaya akaanza kuhubiri habari njema
Yesu aliingia Galilaya akaanza kuhubiri habari njema za Mungu.
za Mungu akisema, wakati umewadia,
Yesu akisema, Yesu anasema wakazi wa Mtwapa, wakati umewadia,
ufalme wa Mungu umekaribia,
ufalme wa Mungu umekaribia.
tubuni
Tubuni,
na kuiamini habari njema.
Amen.
tubuni na kuiamini habari njema. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa njia mbaya na kuachana nayo na kuweka imani kwa kazi na damu ya Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Ndio.
Tubuni muiamini habari njema ambayo ni Injili. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Kristo Yesu, Yohana 3:16. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi.
Mm.
Mungu alikupenda ukiwa mchafu, hivyo hivyo mchafu Mungu anasema nakupenda.
Ndio. Ndio.
Tatizo itakuwa ukibaki kwa uchafu, lakini ukiinua mguu useme Mungu nisaidie, nikiri dhambi na nitubu na nitoke, Mungu atakusaidia.
Mm.
Mwanampotevu alipopotea, aliporudi alipata baba akimngojea, baba alimkumbatia, baba alimbusu, baba akamchukua akamfanyia karamu.
Mm.
Yesu anasema alikuja kutafuta watu wabaya. Wewe ni mtu mbaya, Yesu alikuja kukutafuta. Yesu anakutafuta sahihi kupitia hili neno.
Ndio. Ndio.
Yesu anakuita sahihi, mkazi wa Mtwapa. Yesu anakuita sahihi, amekuja kukutafuta, akuokoe, akutoe kutoka kwa uchafu, akusafishe, akuoshe, akuweke roho yake, akufanyie mtoto wake, ili uishi maisha masafi, alafu uende paradiso.
Mm. Amen. Ndio. Mm. Kabisa. Kabisa. Ndio. Kabisa. Amen.
Kitabu cha Luka 15:20.
Luka 15:20.
Basi akaondoka akaenda kwa baba yake,
Basi mtoto akaondoka akaenda kwa babake.
lakini alipokuwa bado yuko mbali,
Lakini mtoto alipokuwa bado yuko mbali, babake akamwona.
baba yake akamwona, moyo wake ukajawa na huruma,
Moyo wa Mungu, moyo wa huyu baba ulijawa na huruma kwa ajili ya mtoto wake.
akamkimbilia mwanawe,
Baba Mungu akamkimbilia huyu baba, ni kivuli cha Mungu. Huyu baba ni kivuli cha Mungu. Baba akamkimbilia mtoto wake.
akamkumbatia,
Huyu mtoto ameasi, huyu mtoto ametumia pesa za babake vibaya, amelala na makahaba, ameishi maisha machafu machafu machafu, ameleta aibu kwa baba. Baba hahesabu aibu, Mungu hahesabu aibu, anamkimbilia. Endelea.
akamkumbatia
Akamkumbatia mtoto wake na akambusu.
na akambusu.
Mm.
21.
21.
Yule mtoto akamwambia baba yake, Baba, nimekosa mbele za Mungu na mbele yako,
Mtoto akamwambia baba, baba, nimekosa mbele za Mungu na mbele zako,
sistahili kuitwa mwanao tena.
sistahili kuitwa mwanao tena.
Lakini baba akamwambia watumishi wake,
Amen.
Baba akaambia watumishi wake,
leteni upesi joo lililo bora sana.
leteni joo ni vazi, joo lililo bora zaidi, jema zaidi.
Akamvisha pete
Baba akamvisha pete
kidoleni mwake,
kidoleni mwake. Pete inamaanisha authority, mamlaka. Pete ilikuwa inatumika kama muhuri, muhuri.
Na viatu miguuni mwake.
Na viatu miguuni mwake. Viatu inamaanisha amepewa, ako na ujasiri sasa ya kukanyaga mahali patakatifu. Musa aliambiwa avue viatu, huyu mtoto anapewa viatu akanyage ndani ya kasri la babake. Viatu inamaanisha amepewa ujasiri. Ujasiri. Musa aliambiwa vua viatu, huyu mtoto anaviswa viatu. Huu ndio upendo wa Baba. Kama kuna mtu ataingia jehanamu Mtwapa ni kwa sababu yeye ametaka.
Ndio.
Mungu alitoa kondoo ambaye ni Kristo Yesu. Ukipenda dhambi zaidi ya Yesu utaingia jehanamu. Geuka kutoka kwa makosa yako. Mungu amekupatia 2025 ufanye nini? Wengi wameenda. Ndege imeanguka juzi. We ni bora zaidi? Mi si bora zaidi?
Ndio.
We si bora zaidi? Pale ndani ya ndege kulikuwa na watoto hawajui mema, hawajui mabaya, hawajui left, hawajui right, wamekufa.
Ndio.
Huko Mtwapa unakula raha. Mungu anakuendelea kukuvumilia. Geuka, badilika mpendwa, badilika. Watu wamekufa, vita vinaendelea, magurneti yanarushwa Israel, Iran, vita vinaendelea. Hizi ni dalili za siku za mwisho. Maovu yanaendelea, mauaji yanaendelea hata kwa nchi hii.
Ndio.
Twajifundisha nini? Utakuwa wapi? Mungu anataka ubadilike. Yesu anasema wenye mizigo mizito waje kwake. Uko na mzigo gani? Mletee Bwana. Tukimalizia, Yesu alimwaga damu. Kwa nini damu ya Yesu ilimwagika? Mathayo 20, Mathayo 26:28. Kuna damu ilimwagika msalabani. Kwa nini? Mbona Yesu anamwaga damu?
Mathayo Mtakatifu 26:28.
Naam, naam.
Hii ndiyo damu yangu ya agano
Yesu anasema damu yake ni ya agano.
ile imwagikayo kwa ajili ya wengi
Damu ya Yesu inamwagika kwa ajili ya Kamau. Damu ya Yesu inamwagika kwa ajili ya Huseni. Damu ya Yesu inamwagika kwa ajili ya Njoroge. Damu ya Yesu inamwagika kwa sababu ya nani? Ya Thomas. Yesu anasema hii ndio damu yangu ya agano, inamwagika kwa ajili ya wengi,
kwa ondoleo la dhambi.
kwa ondoleo la dhambi. Mwanadamu ili aondolewe dhambi, lazima damu imwagike.
Ndio.
Na Yesu alimwaga damu ili dhambi yako iondolewe, ili ukiri dhambi usitubu. Kutubu ni kuacha.
Ndio.
Utubu alafu amini damu iliyomwagika, utakaswe, uoshwe, uishi maisha masafi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Asante. Weza kuomba.
Ndugu David, endelea.